Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni David TZA. Magari mawili ya mizigo yameteketea kwa moto katika mteremko wa Mlima Iwambi, eneo la mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya. Akizungumza, Kaimu Kamanda wa Kikosi cha Zimamoto mkoani Mbeya, Inspector Peter Mwakalinga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo lililotokea majira ya mchana leo, na amesema walipata taarifa za kutokea kwa ajali hiyo iliyopelekea kuwaka moto magari mawili ya mzigo yaliyotokea baada ya gari moja kuligonga jingine, huku akisema chanzo cha ajali hiyo ni gari moja kuligonga gari jingine.
Naitwa Inspector Peter Mwakalinga, ni kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Mbeya. Kilichotokea ni kwamba leo majira ya mchana tulipata taarifa ya tukio la moto uliotokea kwenye mlima Mbalizi kwamba kuna gari inawaka moto. Baada ya kupata tukio na taarifa ya tukio hilo, kwa haraka askari kutoka kituoni kuja kuattend eneo la tukio, na baada ya kufika eneo la tukio kweli kukuta moto unaendelea kwenye gari ambayo ilikuwa imebeba mzigo, na wakaanza kufanya jitihada ya kuzima ule moto, na baadaye baada ya kuona moto umekuwa mkubwa sana, tukaamua kuongeza nguvu ya kuongeza gari nyingine kutoka kwenye kituo chetu cha uwanja wa ndege. Ile gari ya uwanja wa ndege ikafika mara moja kwa kushirikiana na askari wetu wa uwanja wa ndege pamoja na watu wa kwetu wa mjini, wakafanikiwa kuudhibiti huo moto. Na mpaka sasa ninavyoongea na nyinyi, shughuli inayoendelea ni kuondoa sumu iliyo barabarani ambayo ni chemicals zimemwagika barabarani, zikiwa ziondolewe, then tusafishe, tufungue njia, utaratibu wa magari kwanza kupita uendelee. Kwamba tumwambie mmiliki, kwa sababu yupo anayemiliki hii mali, tumehojiana naye, tuiharibu au bado mna matumizi nayo? Akasema tuna matumizi nayo. Kwa tulichomwambia kwamba kwa sababu imeshanika mifuko, atafute mifuko mingine, atafute vijana wakusanye hii bidhaa wajaze kwenye mifuko, then tusafishe barabara, tufungue njia, matumizi ya barabara yaendelee kutumika kama kawaida.